Issue sio kwamba unatengeneza pesa kiasi gani. Issue ni kwamba unakuwa sehemu ya kubadilisha, ya kuwatengenezea vijana wa Kitanzania maisha mazuri ya kwenda mbele kwenye karia zao, wanafanikiwa. Na blaza, hivi wewe unakuwa na mchezaji kama hivyo, kama mtu kama Nova kwa mfano, toka Azam Under 20, biashara sijui uko mara Musoma, mnahangaika wote, Israeli vita yupo mpaka anafika Champions League she. Hata kama afike Champions League, mimi nakosa vipi riziki?
Ya, huwezi kukosa.
Riziki lazima nitapata tu, si ndio?
Ndio. Sahihi.
Kwa ukipata riziki ya namna hiyo, si riziki nzuri tu?
Jasho umetoa sana.
Unapata riziki wakati na yule muhusika ambaye anakupa riziki naye pia anapata riziki yake na anawasaidia ndugu na familia zake. Kwa hiyo sio jambo baya, ni jambo zuri. Kwanza afanikiwe, alafu na riziki ifuatie. Mimi huwa nasema kwamba haiwezi ukawa unamchukua mtoto hapa unapambana naye mpaka anafika anacheza Bundesliga au acheze La Liga, acheze Le Championnat Serie A, ligi kuu ya England, alafu mimi nikose riziki. Haiwezekani. Si ndio? Kwa hiyo nikishapata riziki naye mwenyewe anacheza Premier League. Mchezaji anacheza Premier League, unafikiri anakosa riziki? Hawezi kukosa riziki. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kwanza kabisa ni kuhakikisha hawa vijana tunawasaidia tukiwa bado tuna nguvu na network zetu tulizokuwa nazo, ili wanaweza kupiga hatua. Riski ikitokea inakuwa ni ya haki kabisa, si ndio?
Sahihi kabisa.
Ni haki kabisa. Mimi nakupa mfano, nenda kamuulize Chasambi, mkamuulize Ladack. Ladack sawa. Ladack mimi wakati naangalia mashindano na 20 juzi hapa, mchezaji namba 1 ambao kwa sababu wachezaji walikuwa ni watatu, namba 1 alikuwa ni Ladack Chasambi, namba 2 alikuwa ni Makambo, namba 3 alikuwa ni Kachwere. Sawa. Kwa hiyo wa kwanza ambaye alikuwa anatakiwa ni Ladack. Ladack mimi nikamtafuta, nikaongea naye, akaniconnect na huyo meneja yake, sio? Anaitwa Jamal, nikampigia. Kuna Jamal wawili. Kuna Jamal Kaji, ni Balasi sijui, kuna Jamal wawili, kuna wote wanapambana na vijana, si ndio? Nikampigia, tukakutana, nikamueleza fresh, nikaingia mzigoni, si ndio? Nikaenda nikapata interest ya mchezaji kuondoka, si ndio? Nikamrudia tena Chasambi. Nikamwambia Chasambi, sasa hivi kila kitu kiko sawa kwa ajili ya hii January transfer window, hii Januari. Akaniambia bana mpigie huyo meneja yake. Nikampigia meneja yake, akaniambia bana, kuna ofa hapa, ninazo ofa mbili za Dogo Belgium, nafikiri sasa nitajia na nchi gani nyingine. Mimi nikafurahi, si ndio? Nikasema kama ofa zipo za Dogo kwenda, jambo jema kabisa ni. Basi mimi ikabidi niwarudie mimi wale partners wangu.
Lengo ni moja.
Ni moja kwa ajili ya kumsaidia. Kwa hiyo mimi nikafarijika. Kwa hiyo nikarudi kwa partners wangu, mimi nikamwambia bana, Dogo jamaa Chasambi tayari amepata tayari ofa zingine. Kwa hiyo kwa bahati mbaya hatutaweza kuendelea naye, na bahati nzuri nimeongea na meneja yake, ameniprovia kwamba, amenithibitishia kwamba amepata ofa zingine. Kwa hiyo hii biashara tu cancel. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya Chasambi kwenda wanaitwaje hawa? Salzburg, Red Bull Salzburg ya Austria, sio? Ndio alikuwa aende pale ili wamtie kwenye timu yao ya pili kwa ajili ya kwenda mpaka mwisho wa mwezi wa 6, then wanamtoa kwa loan, umeelewa? Alafu anarudi baada ya season moja akiwa ameimarika sasa. Ndio anavyofanya Europe. Akitoka, kwa sababu Chasambi alikuwa anaingia miaka 21 sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa anaenda moja kwa moja anaingia kwenye timu, wanamtoa loan. Anapiga, anarudi. Umeelewa? Kwa hiyo akiwa ameimarika anaendelea. Lakini kaja nikashangaa Chasambi hiyo ofa aliyopata ya Ulaya kumbe ni Simba. Sasa ni Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nilimpigia nikampongeza, lakini nikamwambia nimekuwa disappointed sana tu.
Si umeelewa?
Mpiga nani sasa, meneja au CHASAMBI?
No, CHASAMBI mimi leo sijampigia tena, nikampigia CHASAMBI, nikamwambia, nikampongeza na ila nikamwambia kwamba nimesikitika kwa sababu mimi nilikuwa natamani ungeenda, ungetumia opportunity, ungeenda kama wenzio, si ndio? Lakini naamini yeye kwa sababu meneja yake yeye aliona ni njia sahihi ya kumpeleka Simba, ni vizuri kwa unamwacha. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi ukalazimisha kufanya na mtu yeye asipokuwa willing. Sio? Mtu akiwa willing mnakwenda pamoja, asipokuwa willing unamsupport. Sio lazima, si ndio?
Na hii nafasi ya pili iliyokuwa Makambo tuliona alienda nje na ulihusika.
Makamu mimi ndo nimempeleka Denmark. Umeelewa? Ndo nimempeleka Denmark. Akafanya trial lakini bahati mbaya nafikiri akapata injury, si ndio? Kwa hiyo alipopata injury ikabidi arudi akaingia Mashujaa.
Mashujaa.
Kwa hiyo bado tunampigania tuone namna gani ambavyo ataweza kufanikiwa. Ya pili, ya tatu ndo Kachwele. Kachwele alipata timu mbili Europe na yo Vancouver. Vancouver walikuwa serious sana, walimhitaji kwa udi na uvumba. Kwa hiyo ikabidi aende Vancouver kwa sababu ilikuwa straight deal. Akaenda zake Vancouver, maisha yanaendelea. Umeelewa? Kwa hiyo ndo iko hivyo. Kwa hiyo watu wengi ambao wanaangalia kwa picha ya juu wanahisi kuna ni biashara kubwa inafanyika, lakini it is not about business. It's about the career ya hawa vijana. Sisi, mimi kwangu mimi ndo jambo langu. Natamani siku moja mimi nitoke hapa niende zangu, ingekuwa naamini labda kwa sababu Ukraine kuna matatizo, si ndio? Natoka hapa mimi nilikuwa mimi naenda Ugiriki. Si umeelewa? Naenda Ugiriki, namwangalia Samatta, natoka Ugiriki naenda nchi nyingine namwangalia mchezaji huyu, natoka naenda pale. Yaani unajua ile inapendeza, si ndio? Kwa hiyo tukifanya hivyo na wadau wengine wako wengine ambao wanafanya kazi kubwa sana. Peter Simon anafanya kazi kubwa sana sana sana, na nampongeza, naona jitihada zake, namna anavyowapigania vijana. Anapigana kweli yule jamaa. Mimi namuona, naona harakati zake, kusema ukweli nafarijika.
Ambao waliopeleka kina Abdulrazaki South Africa.
Amepeleka South Africa kina Abdulrazak na huyu midfield mrefu huyu Baraka Majogoro.
Majogoro.
Yaise, yani wanatakiwa wawe wengi wa design ambao wana inspiration ya kuwatoa Bongo kuwapeleka nje. Sio unamchukua mtoto huku unampeleka Simba, unamchukua unampeleka sijui huku. Unajua za humu ndani ni sawa kwa mchezaji ambaye ana miaka 23, 24, 25, muhamishe watafutie huko, lakini ambaye ni kijana kama kuna unahisi kuna opportunity anaipata, usimbanie kwa sababu ya kumpeleka huku upate kamisheni yako na maisha yako yaweze kwenda. Mimi naamini kwa njia hiyo sio ndo njia pekee itakayosaidia baadaye kuweza kuifanya timu ya taifa iwe bora, kwa sababu ukiwa na vijana ambao wanatoka Ufaransa, huyu anatoka Italy, huyu anatoka Ujerumani, wanatoka kwenye Bundesliga, huyu anatoka Belgium, huyu anatoka Holland, umeelewa eh? Wanakuja national team. National team lazima itishe, lazima iwe ni national team ya ushindani. Sio, umenipata eh? Kwa hiyo kwa njia kama hizo naamini baadaye huko Mungu atasaidia, kwa sababu bado Mungu anatujalia uhai na bado tunaendelea kupambana na vijana. Sio vijana wote unajua wana breakthrough. Kuna wengine ambao wanaenda lakini unakuta wako tayari mentally. Ana talent lakini yeye personally hayuko tayari kwa ajili ya kupigania kipaji chake. Sio. Kwa hiyo sio kila yeyote mwenye talent ni lazima atacheza professional football in Europe. Kuna mwingine talent yake itamfanya akacheze UAE. Kuna mwingine itamfanya akacheze Asia. Sio? Ni tofauti na akiwa anacheza Mbeya. Anayecheza UAE ni tofauti na anayecheza Musoma au anacheza Mwanza. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo wapo wengine ambao watapata nafasi ya kwenda Europe, yes, lakini kama akipatikana mwingine wa kwenda UAE, kwenda Asia, naye pia ni opportunity pia za kwenda huko pia, umeelewa? Na yenyewe ni tofauti, mchezaji anayecheza ligi kuu ya huko anaweza kaja hapa pia akaisaidia taifa.
Shukrani sana Bwana Digala na heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Kila la heri bwana.
Nashukuru.